My ass, suck my dick and balls. Kiss my ass, suck my dick and balls. You coffee babe, no. Kiss my ass, suck my dick and balls. Neighboring country wanadhania tini AI. Wow. Ah, ah. Inside my eye. How? Wow. Tough for now. Yeah. Ngong Mololine Kinango. Ah.
Bro, eh? So hata nyinyi mmejisikia wenyewe. Ah, wameniangusha bana. Sasa hao ndio wasanii hip hop. Eh, hao ndio Wakadinali bro. Hao ndio wasanii wenye tulikuwa nao back then, walikuwa na hit. Unaweza shangaa hii ikakuwa hit song bro, because watu wanapenda siku hizi bro, vijana tunapenda hizi vitu chafu chafu, hizo ndio zina sell siku hizi. Eh, drugs especially bro, hip hop hata ukiangalia sahii mostly wana sell ni drugs, guns, hizi prostitution, hizi vitu zote. So usishangae hii ngoma ikakuwa hit song, inaweza kuwa, but hey, hapo ndio Wakadinali wamefika bana bro, it's very disappointing. Sasa hii ni ngoma producer amekaa chini akachukua do akaamua tengeze beat ya ngoma kama hii. Kando na producer, hata yule atakuwa ameenda mbali sana. Msanii mwenyewe amekaa chini akaamua aandike lyrics, aandike mistari ya ngoma, na ngoma yenyewe ni hii. Yeah. Hizi ndo zile end times sasa zenye God alikuwa na predict. Because mimi niko sure vijana wakisikiza vitu kama hizi zinawachafua akili for real, because this is next to ni sawa sana kuangalia ngwati tu. Hii ni sawa sana na drugs tu, because hakuna kitu positive inatoka kwa hii ngoma na ngoma zingine zote. Mimi hata naweza nashuku hii album yote yenye hao jamaa watatoa, ngoma zao zote zitakuwa za ufala tu, just like previous songs zenye wamekuwa wakitoa. Wallahi si kama kitambo akisema mayouth wataungana. Huku kuna mifugo sana, as you can see evergreen bro. Huku niko coast bana, very peaceful. But si kama kitambo walikuwa wanatoa ngoma wakisema wataungana ama wanatoa ngoma wakisema what else, lazima ni grind. Unaona zile ngoma catalogue yao ya kitambo, very nice, lakini the moment walisha blow ni hivyo wakapoteza rhythm, wakapoteza brand. So unaona siku hizi ni kuvuta tu mashada every bro. Hao jamaa wakicome up, okay. Now I see watu wengi wakicome up bro, upcoming artist wengi wanajituma, wana maintain brand zao ama profile yao, but the moment wame blow up, it's very rare to see an artist hapa Kenya ame blow up na akaweza maintain. Ni ngumu sana, hata nikiweza wataja wafiki hichi kiganja, ngumu sana. But sasa wengi bro, wengi wakisha blow up wanajisahau, wanadhani wataishia hapo forever bro. Zii, ukisha blow up unafaa maintain ili ukulie kulie hapo, hata mziki yako ikiisha bado unaweza itwa hapa na pale ukaongea na mavijana nini. But sasa wewe umeharibu brand yako, mziki ikiisha huwezi itwa pahali, yeah, bro, for real. But ukiangalia kuna wasanii kadhaa hawatoi ngoma, lakini wakiitwa kwa event fulani mafans watakuwa, because hawako kila pahali, na si kando na kuwa hawako kila pahali, hawafanyi vitu za ufala zenye kila mtu anaona, unaona. But sasa hawa ni watu wako na fan base kubwa, na badala ya watoe ngoma, especially saa hii bro, kuna mayouth wengi sana wamepotea saa hii. Wakiweza sikiza ngoma ya Wakadinali yenye na uplift kidogo bro, but sasa angalia yeah. Mimi kama fan niko disappointed bro, lakini it is what it is bro. Lakini hao jamaa hakuna pahali mbali wanaweza fika bro. Kwenye walifika ni hapo hapo ndio mwisho, because mimi nilikuwa nadhani Wakadinali ile time walikuwa na trend, hata sikuwa nadhani because walianza kutrend na wakivuta bado mashada, so hakuna hakuna. But wasanii wote hapa Kenya hawana tofauti, wengi wao, because wakisha blow up wanaishia kufanya vitu za ufala tu. But yote tisa kumi ni hii ni ngoma ya ufala, ni ngoma ya ufala bro.